Ladies and gentlemen, kwa mara nyingine tena niko na mshikaji ambaye stori yake ni ndefu mimi na yeye, kwa sababu nilianza kupata jina lake nikaambia kuna huyu mshikaji mkali, nikampuuzia, nikasema huyu jamani nani Big Chawa unaniambia, unajua zile. So maisha yakaenda, akaniambia ni mshikaji wangu bana, yuko Mbeya. Maisha yakaenda, baadaye tukawa nikamwambia huyu jamaa yako Selementali, nikasikiliza albamu yako ya kwanza Mbeya.
Yeah.
Ilikuwa hivi ni ya kwanza ni ya ngapi?
Ya kwanza.
Mbeya City ilikuwa ni ya kwanza.
Yeah. Yes.
Then ukanipatia ile album bana. Baada ya pale ikawa ni historia, nikaanza kumjua Selementali, then dakika 10 za maangamizi zikabadilisha vitu vingi sana. Then Magoma, then nikaendelea kutumiwa kwamba Selementali ana ngoma mpaka na wazungu najua. Ngoma moja alikuwa nani, Marie something, Anne Marie, ukafanya naye ile ngoma.
Yeah, sure. Yeah. Anne Marie. Yes.
Then Selementali kimya tena. Ni nini Selementali, au mimi ndio sikukutana na wewe tena?
Ah, kweli
Nini kinaendelea sasa hivi?
muziki kwa asilimia kubwa.
Okay. Okay.
Lakini na vitu vingine tu vya kimaisha, biashara na mambo mengine ambayo inabidi maisha yaendelee.
Okay. No. Okay.
Kwa nafanya muziki kwa asilimia kubwa. Muziki pia kuufanya sio tu ku release. Sehemu nyingi ya muziki ambayo waga ni behind the scene ni production. Yeah. Kwa kuna muda mwingi wa kuproduce, japokuwa sisi wa Bongo tumekuwa ni kwamba mtu inabidi uwe na back to back, yani wewe unatoa tu nyimbo. Lakini kuna muda inabidi una record, unajiangalia hii ni, yani ninatengeneza utofauti, yani si unajua wewe ni mtu wa production naelewa. Kuna muda unakaa una review kazi zako. Okay, so hapa ninafanya kitu gani? Nimefanya kitu, nataka nifanye kitu gani? Nataka nitengeneze utofauti gani sokoni? Nataka nifike wapi? Kwa hiyo ukisha ukireview unaendelea tena. Kwa hiyo
Yeah. Okay, naisikia Mbeya kwenye mziki wako sana.
yeah.
Na ni kitu ambacho kimekuwepo, wenzetu Marekani wanaifanya sana. Washikaji wa tangu zamani ndio ikatokea hata alama zetu zile East and West.
Yeah. Sure.
Na kuna watu somehow wa Arusha ni moja ya watu ambao pia
Yeah, wanakuwa proud na
wanaamini sana ile hood yao na kuirepresent. Nilipenda ile pia kwa sababu wewe uliionyesha kwa kiasi kikubwa hadi Mbeya, ile ngoma yako and everything. Mpaka sasa hivi Selementali ameweza kuingiza Mbeya kwa kiasi gani kwenye sanaa yake?
Kwa kiasi kikubwa sana. Unajua kuna mtu aliniambia bwana, yani kuna top artist kwenye game, lakini yeye akisikia Mbeya artist anayekuja kichwani mwake ni Selementali, pamoja na kwamba kuna top artist wengi. Mimi nilikuja na ile bendera kwamba nao mimi na represent hapa, yani niko proud na hapa, kwa sababu kikweli mimi mziki nimeufanya sana pale mkoani, na tulikuwa tuna mashindano ya ku freestyle, mashindano ya kuchana, kwa sababu Mbeya ni mkoa ambao pia una marapa wengi sana wakali. Kwa kipindi cha zamani ilikuwa ni kwamba ili uweze kuwa mkali ni kwamba lazima udondoshe marapa hata 20, 50 hivi kwenye zile battles. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikishinda shinda vile, ninahisi kama mimi ni mwakilishi, yani sikujichukulia kama ni artist.
Hivi Super Nyota ulishinda wa ngapi? Ile ya freestyle.
Nilikuwa wa pili.
Wa pili. Wa kwanza alikuwa ni Rayvanny, ambaye sasa hivi ni mwimbaji.
Yes. Rayvanny. Yes. Yeah.
Okay, Rayvanny by the way anatokea Mbeya City. Nitaongea zaidi wakati unamuona Rayvanny na switch ni mtu ambaye tulikuwa tunamwamini sana kwenye kurap.
Yeah.
Tumepoteza kitu. Au amekufundisha kitu kwenye
Yeah, pia hata akiimba pia ni mnoma.
Mbeya mnamuonaje ametusaliti? Sababu Dogo Janja mimi namuona ni msaliti. Namwambia
Sema ujue yule jamaa pia waga bado ana rap, yani anafanya aina nyingi za muziki, ila sema aina kubwa aliyoichagua ndo ile pale.
skani la Mbeya, najua hip hop Mbeya, Rayvanny nyinyi mmeshare vitu vingi.
Yeah.
Mlikuwa mnaiona hiyo kwamba ametusaliti au mnahisi kwamba dai acha apite tu kule apige hela zake?
Lakini mimi binafsi sikuwahi kumchukulia kama rapper.
Okay. Alikushinda, ulikuwa wa pili.
I know, kwa sababu hata mwimbaji anaweza akarap akakushinda.
Okay.
Lakini yani kuwa rapper ni zaidi tu ya kurap. Yani sikuwahi kumuona kama ni mtu wa hip hop hivyo. Yani tangu zamani.
Okay.
Sio unaelewa?
So, umenishtua kitu kimoja kwamba Rayvanny mimi nilikuwa tunamuita Raymond wa TikTok.
Yeah.
Na alikuwa anafahamika ni mkali wa freestyle. Ni nini nimependa ulivyoniambia kuwa kumuona kama rapper, maana yake haikukushangaza kusikia ameingia kwenye kuimba na amefanya vizuri.
Yes. Ndio.
Nini ambacho kilikuwepo ulikiona?
Kwanza alikuwa anaimba tangu zamani.
Okay.
Tangu zamani kwa nyimbo yake moja inaitwa nini? Zamani sana.
Alikuwa yani ameanza kuswitch tangu zamani. Sema watu alikuja kuifanya kwenye scale kubwa ya kitaifa ile, afu na ikaenda ikakubalika. Lakini mimi namjua tangu zamani anaimba, anapiga gita na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Nejo wanaimba. Yani alikuwa ni mtu wa kubadilika badilika, kwa sababu hata alivyokuja Tip Top zile nyimbo za nani kamwaga pombe yangu, yani zile ni testi zake, yani ndo alikuja kuleta ule muziki hata pale Tip Top.
Kwa hiyo wewe kushtua kwamba yule mwanangu ya ile tobo bora ningepita mimi, yani wa kwanza kaja kuimba huku na alishinda mpaka Grammy Afrika. Okay, anyway, tuachane na Rayvanny mtoto wa jirani.
Yes. Na
Turudi kwa Sele. Dakika 10 za Maangamizi zilibadilisha vipi game ya Sele na kumove kwenda sehemu nyingine?
Zilibadilisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu unajua kwenye game unahitaji watu, yani unakuwa na talent lakini pia utahitaji watu. Watu unawapata kwa trust. Umeona? Sasa namna gani mtu anaweza akakutrust from nowhere? Watu waliopo kwenye industry ambao wanaweza wakawaaminisha watu kwamba jamani noma, ni watu ambao wanafuatwa na watu wengi sana, artist wengi wanawafuata. Kwa hiyo sometimes mtu akikuona tu from nowhere hawezi akakuamini. Kwa hiyo ile dakika 10 za maangamizi nilifanya vizuri. Kwa hiyo mtu nikaa naitumia kama reference, ikanisaidia kukutana na watu wengi sana kwenye level ya connections ya watu wadau, lakini pia kwenye level ya mashabiki kule chini ilitusaidia sana. Nakumbuka tulikuwa tunauza albamu ya pili, tulikuwa tunatembeza sisi tunauza albamu mtaani tu. Unaenda Chaka ambako unahisi kabisa huku ndiko najulikana kweli. Lakini baba bana Selementali mzee dakika 10 za maangamizi, unakuta mtu hadi anaimba yani mistari yako. Kwa sababu pia iko iliweza kutupa connections za wadau, lakini pia mimi kuna mtu alikuwa ananikazia kinoma. Lakini baada ya dakika 10 za maangamizi akainua waya, oya ibuka mwanangu.
Taje, taje, taje.
Hamna. Sema ndio hivyo.
Nisema kwa mimi pia mimi nilikwambia kwamba wakati Big Chawa analetea jina lako mwanzo nilikataa. Kwa sababu kama ulivyosema, kama unahitaji reason kumkubali mtu always.
Yes. Yes, sure.
Na huwezi kulalamika kwa nini fulani nilikataa, labda hakuwa na reason.
Yeah.
Huwezi tu kumkubali mtu bila sababu, si ndio?
Yeah. Yes, kabisa, sahi.
So ni nini ambacho watu walikuwa wakioni kwako? Is it kwa sababu mimi nazungumza na wasanii wengi, nikagundua msanii mmoja kama hajarudishwa chini na uwezo wako wa kipaji, amerudishwa chini na uwezo wako wa kudili na watu.
Yeah. Sure.
Wewe ni nini kilikuwa kinasababisha watu wasikupokee direct? Kwa sababu wewe ni msanii mkali, mimi sina doubt na wewe kuhusiana na rap.
Ni kweli lakini
Huyo mwana nini alikuwa anahisi? Nataka mtu ajifunze ambaye ni sababu yani mwana anayemfuata star, najua ishamtokea Dogo Janja kwa FQ, ishatokea watu wengi sana.
okay. Yes.
Nini ambacho huwa kinatokea wanakuwa kuamini?
Nahisi kuna jambo la tatu. Ukitoa uwezo wa mtu kudili na watu ambao ni ngumu sana ukiwa ni upcoming. Kwanza unakuwa uko desperate, yani uko una ile kiu. Kwa hiyo unakuwa hujui kipi ufanye, kipi ni sahihi, yani hujui kipi ni sahihi. So na unapokuwa hauna team, uko independent, inabidi wewe uweze kunegotiate na watu ama uweze kuwa convince watu, ambapo hizo convincing skills hauna. Yani unachojua wewe ni mkali, una ngoma kali, sasa bwana kwa nini hutaki kunisikia? Unakuwa kama una demand kwamba bana, yani nani Langa alisema I demand my respect. Kwa hiyo unaanza kuona kama no, hii ni haki yangu, lakini inakuwa sio hivyo, kwa sababu pia yule mtu ana mambo mengi ya kufanya, ana watu wengi wanamfuata. Kwa hiyo sasa at least watu wanaokuwa wana management wana watu ambao wanajua kudeal na hao watu. Lakini sisi ukiwa independent kwanza inakuwa ni ngumu sana kudeal na watu. Unakuwa unaamini sana kwenye kazi yako kwamba my product ni nzuri, sasa mbona mnanizingua?
Kuna brand kubwa sana inaitwa MMB something, lebo yako ya Mbeya.
MCB. Yes, Mbeya City Banger.
MCB bana. Inaitwa Mbeya City Bangers.
Yeah, yeah.
Si ndio? Ile ni nini? Ni kama Homeboys mnayojua pale Mbeya ama ni label?
Yes.
Sababu umeniambia huna management.
Yes, ni kama music label ambao ni ya kwangu.
Haihusiki na management. Ni hapo kumbe.
Yes, ni ya kwangu.
Sina sababu hiyo nani mwanangu. Ni kitu kikubwa sana nimeisikia mara nyingi nilivyoenda Mbeya pia.
Yeah.
Najua ni kitu ambacho ni logo watu wanaijua.
Unajua mimi wote wamepita watu wengi pale, kapita Disaster, kapita Mbeya Boy Chuma, kapita Shaolin.
Oh. Okay.
Yeah. Mimi wakati nipo chuo nilikuwa na save hela zangu za boom.
Na mitikasi mingine na mwanangu pale tukafungua studio.
Mwanao anaitwa nani?
Anaitwa Boaz Alt, ni mdogo wangu.
Oh, Boaz.
Yeah.
Oh, by the way, exclusive. Hilo ni jina langu la pili la nyumbani.
Okay.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi na ndugu yangu Boaz pale tukajichanga tukafungua studio.
Okay.
Na ilikuwa ni studio kubwa nzuri ya kisasa Mbeya kwa kipindi hicho. Yaani sisi tulikuwa tushakuja Dar chuo, kwa hiyo tushaona Dar unyama ulivyo. Kwa hiyo tukaupeleka kule mkoani studio kali nini. Tukafungua, ilikuwa ni music studio. Na unajua Bongo ni ngumu kutofautisha kati ya music label na music studio.
Na music studio. Yeah.
Ukishakuwa una studio watu wanakuja wanaomba label.
Kwa hizi ni label ya.
Kwa sababu wanachoona ni kwamba label ni kurekodi tu, lakini baadaye unakuja kugundua kama no, sio kurekodi, mtakuwa mna nyimbo nyingi lakini mtahitaji kuziuza baadaye.
Ni kurekodi kuziuza, kuna promotion and production ni vitu tofauti.
Mambo ya marketing na branding za msanii huko Mbeya. Sasa sisi tulikuwa bado tupo kwenye hiyo level. Kwa MCB ni kama label, lakini ni kama hood ya mtaani, kwa sababu before hata tujafungua studio sisi tulikuwa tunajiita Mbeya City Bangers. Umeona?
Okay.
Mtaani crew ile Mbeya City Bangers. Ni kama ambavyo labda mtu anaweza akajiita River Camp Soldiers, baadaye wakaja kuwa na River Camp Soldiers Studios.
Okay. Yeah. By the way, River Camp Soja aliishia majina. I don't know Joh Makini atasema nini, but River Camp sijui ile na kotunako yalikuwa ni makundi. Weusi ndio alikuja kuwa kitu, si ndio?
Yes, yeah.
So Mbeya, sasa hivi imefikia wapi?
Mbeya City Bangers bado tupo, almost, yeah. Tupo tunafanya, japokuwa sasa hivi hatuna music studio. Baadaye tulikuja tukaifunga. Lakini ninachoshukuru ni kwamba palipita pia watu wengi, yani ili
Ni nini mwanangu, nataka hiyo kufunga hiyo biashara kwa sababu tuliwahi kuongea na Sugu. Sugu akasema alipokuwa mbunge hakuwa na idea kuanzisha studio Mbeya, na nikajiuliza why, kwa sababu Mbeya ni mkoa ambao sasa hivi tukizungumza entertainment, entertainers wengi by the way wameipiku zamani, kwa wanasema Arusha sijui, sasa hivi Mbeya ndio mna vipaji wengi ambao wako A-list.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa nini studio zinakufa Mbeya?
Sasa baada studio zinakuwa ziko nyingi.
Nataka kurekodi bure.
Alafu muziki ni kazi ambayo less reason more emotions.
Okay.
Yaani kuna muda unakuta hamna hata reason ya kurekodi, ila tu mna feel kurekodi. Usijui unaona? Yaani mimi nimeshaendaga kwa maproducer ambao ukuta kweli ni kazi yake, ndio shughuli yake ya kuingiza kipato, ila anakuwa na vibe tu kwamba mfanye kazi hata kama hamuingizi kipato, kwa sababu sometimes kutengeneza tu ule mziki ni kama inawaheal watu, yani kwa turekodi tu mwanangu, hata kama umeme unaisha baadaye, lakini turekodi tu. Unajua tofauti na biashara nyingine. Kwa mfano mtu hawezi kaenda saluni kwa jamaa ukasema tu oh, atunyoe tu mwanangu, yani you must pay.
Nimekusoma sana, nimekusoma. Alafu nimekiuliza hiki kitu kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa huru na by the way nilikuwa namwambia hata BASATA yenyewe kwamba siungani na issue ya mirabaa, na sababu ilikuwa ni hii kwamba tuna mfumo ambao msanii anaweza akaja akamnunulia producer wa audio luku 10,000 akaenda akajitangaza kwenye media ameshoot video ya milioni 40.
Yeah. Yes.
Unajiuliza, afu juzi pia tumesikia mirabaa imetoka, wale maproducer hawapo pia kwenye mgao wa ule mrabaa, wakati wao ndio sababu ya kwa nini huo mziki upo by the way.
Yeah. Yes.
Na msanii anafanya kitu kidogo sana ukilinganisha na kile ambacho anakifanya.
Yes.
Kwa nini tuna hiyo mindset kwamba audio si kitu cha kulipia?
Nadhani pia ni kwa sababu ya kama nilivyosema pande zote, lakini pia demand na supply, kwa sababu ishakuwa supply ni nyingi, studios ni nyingi sana.
Okay.
Kwa kuna muda mtu anahisi kwamba it's okay usilipe leo tunavyorekodi, lakini ikitoka maybe matunda yake yatafanya nini?
Ikihit
Matunda yake yatarudi. Ndio maana producers wamekuja na hiyo hoja kwamba no, tunataka mirabaa, kwa sababu producers kweli kuna muda mwingi hawatuchaji wakiamini kwamba huu mziki unavyotoka utakuja kurejesha baadaye, lakini muda mwingi pia maproducer ni washikaji zetu, tunaingia makubaliano kishikaji, umeona?
tunarudi kwenye Utanzania.
Yeah, hatujaandikishana, hatujafanya nini, tunarekodi tu leo kwa sababu tuna hiyo vibe ya kurekodi. Tumerekodi, boom, imeenda, imekuwa nyimbo kubwa. Mtu unakuta artist anafanya show nyingi, aleti hela kwa producer, Au mirabaha ama vitu kama hivyo. Yaani mwisho wa siku picha ya nje ya ile production inaonekana ni ya mtu mmoja ambaye ni nani? Ni msanii.
Ya, nataka kujua Sele alikuwa na nimependa kwamba ulibana boom yako, sababu boom ile ilikuwaga ni hela kama ya nasema ya wana Apollo kwa Arusha wanaochimba mawe, ni hela ambayo ni rahisi sana kuichezea. Yaani hela ambayo huwaga unapewa boom alafu inaweza kaisha.
Yeah, sure.
Wewe ukaibana ukasema no, nahitaji kufanya hiki kitu, nitengeneze studio, nitengeneze kitu ambacho kwa ni label. Mawazo yako yalikuwa ni nini na kwa nini umekubali tu kama nahisi ulikubali nani haraka alifunga
No, yani kwanza kilichonisukuma nilikuwa na wazo muda mrefu, ila nilipofika mwaka wa kwanza chuo, hii semester ya kwanza ile nikawa nimeandika album nao ndani, sija record.
Mbeya City hiyo
Yeah. Nilikuwa nisha rekodi baadhi ya nyimbo. Nyimbo nyingi nilikuwa sija rekodi. Nikamcheki jamaa yangu Gachi B. Alikuwepo ana studio Green Record kule.
kabla hajawa na ili jina la Gachi wa sasa hivi.
Kabla yeah. Nikamcheki Gachi, nataka kurekodi album, sina hela. Ila tutafanya makubaliano, album ikiisha nitawalipa. Gachi akasema basi ngoja nimcheki meneja wa studio, jamaa anaitwa Nasa. Wakanipiga piga viswahili vingi. Bana bado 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 na nini na hivyo. Baadaye nikakaa nikawaza, hapa nikisema nilipie labda hii album labda milioni 2 kurekodi, milioni 2 naweza nikaanza kutengeneza studio yangu mwenyewe. Umeona, ambayo itakuja kuwa ni ya muendelezo sawa muda mrefu zaidi.
Kwa hiyo ilikuwa wazo lilitokana na hasira.
Kwamba bana mimi sasa nashindwaje kurekodi album? Nataka kurekodi album lakini nikisema nirekodi album kwa kwenda kulipia nyimbo moja moja ni ngumu. Kwa hiyo ikabidi nifanye kama nimenunua kwa bei ya jumla. Kwa hiyo ikabidi nianze mdogo mdogo, nikapata PC, sound card na mic. Nikawa nimevinunua. Kisanga kikaja kwenye jengo na kodi. Baadaye nikaja nikapata kisanga kingine kikaja kuwa kwenye monitor speaker, baadaye tukaja tukapata. Kwa hiyo ilikuwa kama miaka.
Kwa hiyo ni kitu ulijikusanya, lakini nimependa idea ya kwamba ni mwanafunzi ambaye unaweza ukachukua hiyo initiative kwamba nataka nianzishe hiki kitu niwe na kitu changu.
Yeah.
Kwa hiyo so far Sele unajiona ni msanii wa aina gani? Kuna trend ambayo naiona sana. Napenda kukuuliza mapema kwamba kuna wasanii wakubwa ambao nimewaona walikuwa na wasanii. Tunaiga mafanikio kwamba ukishakuwa mkubwa kinachofuata ni kuwa na wasanii wako. Hata kama tu hujui unafanya nini na hao wasanii, hata kama umezaliwa kwenu haujawahi kukua na watoto jirani, kwa hiyo you don't know how to handle people.
Yes.
Sababu kuwa na wasanii kitu kimoja, kujua jinsi ya kuishi na watu ni kitu kingine.
Yeah.
Wewe unataka kuja kuwa msanii wa aina gani? Mmoja kama Sele anayesimamiwa na management ama Sele ambaye ni group la watu? Sababu nishaona una hiyo idea tangu mwanzo ya
Yes, mimi nataka tuje kuwa na watu. Tuje kuwa na watu, aidha kama nitakuwa ni mimi naongoza au mtu mwingine anaongoza.
una uwezo wa kudili na watu sasa.
Na sasa hivi nimekuwa sasa hivi sasa mambo mimi nishapitia sana kwenye yapo yanaonekana kwenye level hii kubwa, lakini mimi nishakuwa na artist ambaye nimemrekodia audio, namfanyia, namuunganisha na watu, namfanyia promotion, nyimbo inalia redioni.
Sababu binadamu bora walinazi kuliko walimwengu.
Mimi nasoma chuo.
Okay?
Artist anataka nimshutie video. Sijamshutia video, kaenda redioni kakipakaza sana.
Hadi sasa mlaumu meneja ambaye meneja ni by the way kuna hiyo confusion kati ya meneja na mdhamini.
Naye
Wewe ulikuwa nani? Meneja au mdhamini?
mimi udogo nilimuona tu ni mkali tu, anajua kuimba.
Okay.
Afu ana studio na nini, nikapata studio pale anaimba. Kinachowezekanika ni nini? Yule mwanangu ni video director, ni photographer pia.
Boss.
Anapiga picha, atakutengenezea cover, hivyo artwork na nini. Yaani vitu ambavyo vinawezekanika kwa sababu kuna muda sisi tutakachokifanya hivi atakuona mtu mwingine labda ana uwezo mkubwa pia utaenda. Kwa hiyo ikawa ni kwa hivyo vitu nishavizoea, lakini mwisho wa siku naamini kwamba mimi muziki ndo maisha yangu. Yaani ndo maisha yangu. Yaani kuna muda unajua muziki pia una disappointments nyingi sana.
Nyingi.
Kwa hiyo kadri ambapo nazidi kuni disappoint, najikuta nazidi kuona kama hichi kitu ndo kitu changu.
Okay. So far umewaza collab. By the way, kabla sijaingia kwenye collab, kuna watu wanataka kuconfuse na Roma. Sawa, wana confuse na nani?
Yeah, yes, watu wengi sana.
Hivi eh?
Yeah.
Jamaa anaonekana kama Roma jamani. Si ndio? Yeah, yaani kuna kitu hivyo. Okay. Ni nani ambao unamwaza sasa hivi kwenye ngoma? Serious. Sele mimi sitaki hata kuhoji kuhusiana na uwezo wako. Uwezo wako mwanangu, wewe ni wale rap ambao una uwezo wa ku freestyle, una uwezo wa kurap na una uwezo pia wa kutengeneza nyimbo.
Yes.
Yaani wimbo mtu akausikiliza ambao marapa wengi wakali na wajua waga inawashinda kidogo hiyo.
Yeah. Yes.
Unawaza nini baada ya hivi kuimba pia?
Naweza kuimba pia.
Exactly, kuimba ingawa jamaa Jamani, mambo ya kukimbia. Madi kafanya nini hiki kizazi jamani Madi? Kwa hiyo so far nini unamuona mtu yeyote ambaye unataka kumdumbukiza somewhere kwenye ngoma moja mkubwa kwenye industry?
Okay. Yes.
Nani?
Kwa mtu natamani sana nije nifanye naye, yaani nije nipate chorus yake, Alikiba.
Yeah. Ah, Alikiba.
Yeah.
Okay, unaamini Alikiba anaweza akakudumbukizia chorus ukafanya kitu kikubwa pale?
Yes, yani kuna vibe tu niko nao nahisi.
Ah. Sababu unajua Alikiba sawa ni mkali wa machorus, lakini tuweke kwenye list ya wakali wa machorus kuna Alikiba, kuna Belle 9, kuna Ben Pol, kuna nani mwingine, kuna Ben Pol, wakali wa chorus Baraka the Prince pia ni mkali wa chorus. Why Alikiba? Jinako jini, nazungumzia waimbaji. Jini kama mwana hip hop sometimes. Kwa nini Alikiba specific?
Namba moja ni Belle 9 ambaye nishafanya naye zaidi ya nyimbo mbili.
Ya Belle kabisa.
Yeah. Kwa kama ni mtu mwingine nitamtaja Alikiba.
Ah, okay. Kwa baada ya Belle huyo mtu ambaye unamwaza ni Alikiba.
Yeah.
So far niambie, nini siri ya Mbeya kuwa kwenye game? Tukimwangalia binti ambaye anashikilia record ya showbiz kwamba amefanikiwa kuwa na mtoto, binti pekee baada ya Lina. Lina by the way bado sawa anakuja, lakini Gigy Money ndio binti ambaye tunaweza tukamuona kwamba alikuwa na mtoto na hajawahi kustop kwenye showbiz. Na mbali na hivyo ukirudi tena unakutana na Mbeya, unakutana na Mbeya, unakutana na Mbeya, unakutana na Mbeya. Before haikuwa hivyo. Nimezaliwa kizazi ambacho sasa hivi ndio kinataka entertainment zaidi, ama kuna lifestyle imebadilika kule Mbeya ambayo ina support entertainment?
Sasa ile sidhani kama ni Mbeya ile lifestyle ndio na support entertainment, kwa sababu wale watu pia hawafanyii vizuri Mbeya.
Okay.
Yani wanatoka Mbeya afu wanakuja huku wana make. Nadhani ni watu pitu wana hivyo vipaji pia, lakini kiasili, yani tabia za watu wa Mbeya na watu ambao wana guts. Unajua kipaji ni moja.
Thubutu.
Kipaji ni moja unacho, lakini pia unaweza ukatoka ukakionesha, una guts za kujaribu vitu vipya. Yani watu wa Mbeya ni watu ambao hivi, unajua kuna jamaa wangu alisema hichi kitu. Unajua tangu ametoka Rayvanny hakuna msanii wa Mbeya ambaye anaimba kama Rayvanny. Hata ma underground wa Mbeya.
Nizungushe kichwa. Okay.
Izo B, hakuna rapper Mbeya ana rap kama Izo B.
Okay. Nicheke, okay. Unataka kumaanisha nini?
Au yani Mbeya ni watu ambao wana ile hali ya kujaribu vitu vipya na kujikubali. Yani unajua kuna ile kasumba kwamba bana, kwa nini usifanye kama fulani? Oh, wenzako saizi wanafanya hivi bana, wewe fanya. Sasa Mbeya watu wa hivyo. Kwa hiyo kazi rahisi watu kama hao kuja wengi kwenye game, kwa sababu kila muda wanakuja na test mpya. Umeona kama amekuja Baddest labda muziki wake ule ni muziki ambao
Alafu baada by the way ngoma yake ya pili hit mwaka na kitu kule.
yes.
Kwa mna showbiz yenu kule, yani ambao watu wanaweza wakaendesha maisha, lakini still bado okay. Unahisi ni nini ambayo serikali imetujaribu kuwa wewe sasa kama mwana hip hop, kwa sababu kama wana hip hop tuna nasema tuna kwa sababu mimi pia na background ya hip hop.
Yes.
Kuna hiyo biashara ya muziki na muziki wa biashara. Kwa hiyo inatutengenezea issue fulani ambayo ni ngumu sana kukaa kwenye platform, anaweza akasema hii ni platform ya hip hop, tuna watu wakatengeneza biashara.
Yes.
Unahisi ni sisi ni wana hip hop kama watu na attitude ama tunavyoiona industry, ama ni mziki kama mziki kwamba ni kweli haukubaliki mtaani?
Muziki wa hip hop unakubalika.
Kwa nini hatuuzi?
Sasa kwenye kuuza ni kwamba ile njia ya kwanza iliyokuwa inatumika miaka ya nyuma ambayo ilikuwa ni analogs, sijui niseme zamani ilikuwa ni una hit redioni au kwenye TV. Inaenda inabadilika sasa hivi. Unaweza sasa hizi ukaanza ukahit mtaani au ukahit kupitia social medias. Sasa uzuri wa muziki wa hip hop ni muziki ambao haumuhitaji sana mtu kumconvince kwamba akikusikiliza, kwa sababu unachoongea ni facts. Yani akikusikiliza, akikuelewa, ameshakuelewa. Yani hauhitaji sana kujieleza au kufanya nini. Ukitaka kuamini kama ni muziki ambao unafanya vizuri, endapo tu utakutana na watu husika na kwa wakati sahihi, kwa sababu sioni kama kuna fair Kwenye level ya promotions.
Okay.
Ndio nahisi kwa sababu unaposema kati ya A na B yupi mzuri, nadhani treatment anazopewa A apewe na B hizo hizo.
Wapi sasa? Kwa sababu sio media tena, ni muamuzi wa kila kitu.
Sasa
Kuna social media ambayo ni platform free na bado mnashindwa na waimbaji.
yeah, sasa ndio no, sasa kwa mfano mimi nimeona kwenye platforms ambazo nilikuwa naziona rap inagonga numbers.
Yeah. Na mara nyingi mimi nimefanya dakika 10 za maangamizi, nimegonga milioni ya Mbeya Boy Chuma.
Mbeya Boy Chuma Disaster bro, anagonga numbers mdundo.
Yeah. Exactly.
Umeona?
Eh. Basi muongelee Disaster kidogo, nimeona ni mtu kama unamfuatilia. Tell me about Disaster, unamfahamu huyu mshikaji? Mbali na hiyo story yenu ya kuanza huku nyuma, ya napenda nikimsikia rapper anamzungumzia rapper mwingine.
Yes.
Disaster unaweza kumuelezeaje?
Yeah, Disaster ni magical, yani jamaa yani anafikiria, anaweza ni msimulizi mzuri, yani ni storyteller mzuri sana kwenye rap.
Exactly.
Yeah. Unajua kuna marappers wa punchlines tu, lakini kuna storytellers na kuna composers ambao wanaweza akaunda wimbo. Ukija kwenye storytelling, yani ukae hivi akusimulie kwa vina, Disaster unaweza ukakaa siku nzima anakupa tu ma story. Kwa hiyo lakini pia anajua vitu vingi, anaenda anakufungua, mnasafiri, mnaenda, unajua mtu anapokuwa anaongea vitu hivyo unaona kama mnasafiri, so ni yuko vizuri.
Tell me nafasi ya exposure ya chuo kwenye nafasi ya muziki wa Selementali kujilinganisha kabla hujaingia chuo na baada ya kuwa mwanachuo umeshasoma.
Yeah. Ilinisaidia sana kukutana na watu wapya, lakini pia mazingira kama unavyosema da, unakuwa unaweza ku access vitu vingi kwa muda una tofauti na ile kusafiri kila siku.
Okay.
Japokuwa mimi wakati nakuja kwenye dakika 10 za maangamizi nilikuwa nimetoka Mbeya. Hivi ulijua hicho kitu?
Nilisikia kitu kama kwamba huyu jamaa kasafiria dakika 10 za maangamizi, but nilikuwa sikuipata kwa ukaribu hivyo.
Yaani ile unanipigia simu usiku Jumamosi. Mimi afu Jumatatu tuna dakika 10 za maangamizi.
Hold on. Wakati nakupigia simu hukuwa da.
Sikuwa da. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo unipigia simu ilikuwa ni Jumamosi usiku. Tulikuwa tuna shoot nyimbo ya Balambalele usiku. Tukashoot hadi kama saa 8 hivi. Unipigia mimi simu mida ya saa 4. Hapo mimi nilipomaliza kushoot saa 8 nikaenda nikajiandaa saa 11 nikaenda stand nikachukua ndinga. Saa 2 usiku niko Dar Jumapili. Jumatatu ndo tunapiga dakika 10 za maangamizi. Kwa hiyo umeona saa muhimu wa kuwepo Dar, umuhimu wa kuwepo chuo na nini, lakini pia kukutana na watu wapya, watu ambao unaweza kuona, unajua maisha ya chuo ni kwamba unaweza kuona mitizamo ya watu tofauti na mtaani. Mtaani watu wanaweza kukaa tu wakakusifia we noma, we noma, lakini tofauti na watu fulani ambao wanaweza akaongea anachokiona kuhusu wewe.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza pia kukujenga.
Okay. Kuna Mwana FA aliwahi kusema, Mwana FA ni mmoja wa watu wenye mistari contradict sana, anaweza kaongea vitu vingi vingi, lakini alishawahi kusema kwenye wimbo wake kwamba maisha yangu halisi hayapo kwenye nyimbo.
Yes.
Wewe ni maisha yako halisi ama yako kiasi gani kwenye muziki wako?
Kwa kiasi kikubwa. Yaani kwa kiasi sio asilimia nahisi lakini asilimia 60 huwaga ninaimba vitu ambavyo aidha ninaviishi au ninavihisi au ninahisi kama mimi ni sehemu ya hivyo vitu.
Okay.
Yaani ni mara chache sana mimi nikaimba tu kitu ambacho hakihusiani na mimi, yani 100%.
Ah, okay. Ah, okay.
Yaani sasa nashindwa kuelewa hapo ndo kwa nime, yani
Kwa uko around ile dunia yako na vitu unavyo experience kila siku ndo ambapo una manifest.
yeah. Yes.